Mwenyekiti wa kamati ya matibabu ya Union of European Football Association anasema michuano inaweza kuanza tena licha ya kuwa wenzake wa FIFA kusema michezo haipaswi kuanza kabla ya mwezi Septemba. Kuna nini hapa? Karibu kwenye SamMisago Sports nikufahamishe kwa ukubwa zaidi kitu ambacho amekizungumza mwenyekiti huyo kutokea UEFA chini ya rais wao Alexander Ceferin. Mimi naitwa Eid Mula. Bwana, mwenyekiti wa kitengo cha matibabu ya shirikisho la soka barani Ulaya UEFA Tim Meyer amesema ni jambo linalowezekana kupanga mpango wa kuanza tena ligi ya soka barani Ulaya ili kumaliza sehemu ya msimu iliyosalia. Meyer ameeleza kwamba hatua zilizochukuliwa zinaendelea kuchukuliwa kwa ajili ya kupambana na corona. Soka linaweza tena kuanza kuchezwa upya ili kuweza kumalizia michezo ambayo imesalia katika raundi ambazo zimebaki na kuweza kumpata mshindi wa Champions League kwa msimu huu wa mwaka 2019-2020, licha ya kuwa kuna baadhi ya michezo ilisimama kutokana na janga la virusi vya corona. Kauli hiyo ya mwenyekiti wa matibabu wa UEFA inakinzana na ile kauli ya mwenyekiti wa kamati ya matibabu ya FIFA Michel de Hoog ambaye aliyetoa siku ya Jumanne akisema kuwa mpira wa miguu haupaswi kuchezwa kwa sasa angalau hadi mwishoni mwa mwezi wa 8 au mwanzoni wa mwezi wa 9 ili kuzuia kuenea kwa maambukizi haya mapya ya virusi vya corona. Lakini wakati huo huo, mjumbe wa kamati kuu ya UEFA Lars Christer Olsson ambaye pia ni rais wa ligi ya Ulaya amesema janga la virusi vya corona litaharibu kalenda ya soka la kimataifa na litaathirika kwa zaidi ya miaka miwili mpaka mitatu. Lars Olsson naye pia amesema kuwa kesi ya kusubiri na kutathmini janga la corona ni pamoja na kuangalia michuano ijayo ya kombe la dunia ambayo inatarajia kufanyika nchini Qatar mwaka 2022. Lakini Olsson ameendelea kusisitiza pia lazima ufanyike mpango mbadala wa kurekebisha madirisha ya kimataifa ya majira ya kiangazi na kuangalia uwezekano wa kurekebisha ratiba ya kufuzu kwa michuano ijayo ya kombe la Ulaya maarufu kama UEFA Euro. Bana, hiyo ndo kauli kutoka kwa pande hizi tatu bwana. Kwa hiyo Champions League ikifika mwezi wa 9 basi moja kwa moja haitaruhusiwa tena kuendelea na msimu huo, unaweza ukafutwa na watu kuweza kuendelea na msimu ambao unafuata. Na Champions League basi ikifutwa, inabidi ufahamu ya kwamba hakuna ambaye atafanikiwa kutoa ubingwa wala hakuna timu yoyote ile ambayo inaweza kutoa ubingwa kwa msimu huu. Kwa hiyo jambo hilo halitawezekana kwa sababu watu wameishia kwenye hatua ya 16 bora na timu takribani nyingi sana zimesalia. Kwa hiyo hauwezi ukajua nani ambaye anafaa kutoa taji hilo. Kwa hiyo kama Champions League isipoendelea, basi moja kwa moja ligi hiyo itafutwa, huku Liverpool akiendelea kusalia kuwa bingwa mtetezi wa michuano hiyo. Mimi naitwa Eid Mola, nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports. Asante kwa ambaye unaendelea kuwa nasi kila siku. Subscribe hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata story ambazo tutakuwa tumekusogezea.